Ujambo na karibu tena ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Iyamba Lyetú TV popote pale ulipo, matumaini yangu makubwa ni kwamba humu heri humu mzima wa afya. Tunakushukuru tena wewe msikilizaji pia mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV, tukisema kwa watu wote ambao wako nje na ndani ya Kongo wakiwa Marekani huko, tukisema dada Ani asante kwa wote ambao waliochangia, mchango umefika salama. Tunakwenda kuwashukuru wote wote wasikilizaji wote wa Iyamba Lyetú TV. Leo ikiwa ni tariki 26 mwezi wa pili, huku tutakuwa naye Bitakwira Bihonahai Justin ambaye ameteuliwa kuwa mkuu kiongozi wa operation pia wa Wazalendo Kivu yote nzima. Leo atakwenda kuhutubia watu na kuwaonesha gisi gani vita itakwisha na gisi gani atakwenda kuiokoa muji wa Bukavu pia na Goma bila atakwenda kuiokoa muji wa Bukavu pia na Goma kwa kutumia mbinu gani? Wewe kama msikilizaji utuambie sauti yetu inatoka namna gani, unatusikia namna gani, na utuambie uko sehemu gani. Tupatie like kwa kuwa bila like video ni kama vile wanazihaki na zinakwenda kuvutwa kwenye YouTube bila kujua. Tunakuomba utuandikie unatupata sehemu gani. Nasalimia wote watangazaji wa Iyamba Lyetú TV, nasalimia pia wakuu viongozi ambao wanakwenda kusapoti Iyamba Lyetú TV, ambao tunakwenda kuwapigia simu saa kwa saa tukipata tatizo. Tunasema tena tunashukuru wazalendo wote ambao wako wanajitolea kweli kweli kwa kuchangia hili msaada ifike. Siku kidogo hivi mtakwenda kuona ni kisi gani Iyamba Lyetú TV itafikisha mzigo kwa waza waza. Wewe utuambie uko sehemu gani na sauti iko namna gani. Tutakwenda kumpigia kiongozi, tutakwenda kumsikiliza kiongozi Justin Bitakwira Bihonahai Justin, ni namna gani alivyohutubia watu kuwahamasisha gisi gani vita itakwenda kupiganishwa, kwa kuwa ni miaka kadhaa tunakwenda kushuhudia vita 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 vita. Sasa itakwenda kuisha namna gani? Karibuni kumfuatilia kiongozi.
Wa baba, wa mama, vijana wanawake na vijana wanaume, wa étudiant, wa élève, wa écolier. Hapa mimi ni mwanabunge wenu Bitakwira Bihonahai Justin nikisemea Kinshasa kwa ajili ya uvamizi. Leo inafanya miaka 30, katika Kiswahili halisi wanasema miaka 30 tumevamiwa na Rwanda, tumevamiwa na Kagame, kwa sababu kwa kweli Wanyarwanda wote hawako d'accord na siasa ya president wao Kagame kumwanga damu ya karibu milioni 15 ya Wakongomani, na amewadanganya wazungu miaka mingi sana ya kwamba yeye anakuja kuwatafuta wale wanaita wa FDLR katika Kongo. Wale wa FDLR wote wamekwisha kuzeeka, yaani watoto wao, wajukuu wao wenyewe wakujua kilichopita Rwanda, njo wanakuwa wa FDLR wapya. Lakini kwa bahati kubwa sana munanifahamia mwanabunge wenu Bitakwira Bihonahai Justin, nimesema mingi, nikaelezea serikali ya Kongo Kwa njia ziwezekanavyo ya kwamba adui wa Kongo ni Bwana Kagame na wafuasi wake. Tukisema Wanyarwanda wote tutakuwa tumedanganyika, lakini Bwana Kagame ana siasa nyingi sana ya unjanja. Amegeuza uongo kuwa kweli na kweli kuwa uongo. Sasa nikiwaita sasa hivi wazalendo wa Uvira, wa Fizi, hata wa Kalehe, wa Ijwi, wa Mwenga, wa Shabunda, hata wa Butembo, hata wa Beni, hata wa Walikale, tukiungana wote pamoja, Bwana Kagame na wafuasi wake wanaoungiwa mkono na wazungu wa Faransa, wa Amerika, sijui Umoja wa Ulaya, tukiungana pamoja tutakuwa sawa vile Charles de Gaulle. Charles de Gaulle alikuwa sous-secrétaire d'Etat wa Ufaransa aliyekimbilia ukimbizi Uingereza, Londres, wakati Hitler anawavamia Wafaransa. Na ninawajulisha katika historia ya Ulaya, Hitler alifika hata katika mlango wa Moscow, alitaka kukamata Moscow ya Rusia, lakini amerudishiwa hata akauawa akinywa sumu. Mimi nateuliwa sasa kwa leo na president wa Kongo Bwana Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo, lakini vita tunataka kufanya sasa kwa leo sio vita ya president wa Kongo Antoine Felix Tshisekedi, ni vita sasa ya Wakongomani, ya wazalendo, kurudisha Rwanda mahali ametoka. Alipe Wakongomani milioni 15 ameua Kongo. Wazungu wakiangalia hawasemi chochote. Msiku mbili tatu zijazo tunashuka hapo Uvira, tutapata uwezo uwezekanavyo kwa kuwaunga mkono. Na wasihi sana ile mzozo mko nayo na wa FARDC, kupigana kati yenu kwa nyinyi wenyewe, na waelewa jeshi ya FARDC iliyokimbia Goma, Minova, Kavumu, Bukavu, wanakimbilia Uvira, wanataka kukimbilia Kalemi, wakienda na masilaha. Kwa kweli commandement militaire ya FARDC Uvira, hapa namuelezea Colonel Mondonga Romain, yeyote anataka kukimbia aache silaha, akimbize mwili yake mwenyewe kwa kwenda Kalemi, kwa sababu watu wa Kalemi nao kuna wazalendo watakuja kutusaidia. Tutakamata na Bukavu na Goma, tutarudisha Rwanda mahali popote ametoka, na msikuwe na woga, tutakuwa na vifaa yote iwezekanavyo. Kama chakula haipo tutaipana, kama mnakosa chochote tutaingia hata ndani ya shimu kwenda kuwasii wababu wafufuke wakuje kutusaidia. Rwanda na Kagame Tutawazika mahali popote iwezekanavyo. Uvira haiwezi kuanguka, Fizi haiwezi kuanguka, Kalemie haiwezi kuanguka. Shabaha langu kama coordinateur wa wazalendo ni kuwaunganisha FARDC, wazalendo, jeshi la Burundi, tuchukue tena mara ingine Bukavu, twende Goma, hadi tuchukue Kongo yote dans son intégrité territoriale. Na yeyote anashakia kwamba hatuna ile uwezo, tuko na uwezo. Sio bunduki napigana, sio mtu napigana, lakini ni roho ndiyo yenye inapigana. Hapa natuma ujumbe special kwa komanda wote wa wazalendo, Makanaki, Yakutumba, Rene Itongwa, Ngoma Nzito, Kashumba, sijui na wengine wote tumekutana hapo Baraka mwezi wa 7. Nyinyi wote mtakaposikia ninashuka Uvira, tutakaa pamoja. Hata bariere ya Kamanyola tutaisude. A partir ya Ngomu, kama wale watu wako Bukavu hawatapita. Wakitaka kwenda Kaziba waingie Rurambo, haitawezekana. Ile vita inapokuwa Minembwe, nasikia makanika amefariki na wengine wote, wengine watatitia. Mimi ndio De Gaulle, Charles de Gaulle wenu, na sipendi kusikia hata kimoja ya kwamba wazalendo wanapigana na FARDC. Kama kuko indiscipline mule mu FARDC, Colonel Mondo Ngaromain, hii ni message yako. Hakuna tena tofauti kati ya wazalendo, kati ya FARDC na kati ya jeshi la Burundi, kusudi sisi tufanye nguvu yote. Hata Kagame kesho twende tukamfukuze Rwanda, na siweze tena kuwazia kwamba naweza kuvamia Kongo. Vifaa, teknolojia, Kongo ni tajiri, tutainunua mahali popote uwezekanavyo na tutaokoa Kongo, kwa sababu Uvira na Fizi ndiyo roho ya Kongo. Hii ujumbe naifanya sasa hivi. Leo tuko siku ya pili, tarehe 25, niko Kinshasa. Msiku mbili siku tatu mtanisikia tena, niko hapo Uvira. Tutagomboa Kamanyola, tutaenda Nyangezi, tutagomboa Bukavu, tutagomboa Goma, na Mungu na wazungu wenye kuunga mkono Bwana Kagame na jeshi lake kwa ajili ya mali ya Kongo. Tukivamia Rwanda kesho, wasiseme ya kwamba hatukuambiaka. Mimi ni mwanabunge Bitakwira Bihondahai Justin, na ninaomba kila mzalendo, kwa sababu nimefuata hapa mchana, kuna komanda moja kama iko anawatafuta wanotable wa hapo Sange, na nimetuma ujumbe kwa mjumbe moya wa kamanda Makanaki. Nimesikia alikuwa alifunga notable sheet, amefunguliwa, anawatafuta wa prefet, anatafuta wa pasteur kwa kuwafunga. Kama yeye ni mjumbe wa Rwanda atajua mahali ataenda, lakini kama ni mzalendo nisisikie hata wakati mmoja tena ya kwamba kuna notable moja anatafutiwa katika Vijiji vyote, iwe Uvira, iwe Kavimvira, iwe Kala, iwe Kawizi, iwe Kiliba, iwe Runingu, iwe Kasambura, iwe Sange, iwe Nyakabere, iwe Mutarule, iwe Luberizi, iwe Bwegera, iwe Luvungi, iwe Katogota, iwe Kamanyola, iwe Lemera, iwe Ndolera, iwe Lubarika. Sipendi nisikie ya kwamba kuna mzalendo mmoja mwenye iko anajikomporte kwa kuwafukuza au kuwafunga wa notable. Tunaenda Kidoti, tunaenda Irambo, tunaenda Mshegereza, tunaenda Katala, tunaenda Mugule, tunaenda Mulenge, tunaenda Katobo na huko kumwaye na ho plateau. Amani iwe ni wazalendo njo wenye wataleta amani. Iwe ya mara mwisho ninasikia kwamba kuna mzalendo anamnyanyasa mtu mmoja akigusa kunywele moja ya raia. Ushindi uko ngambo yetu. Kagame tamkanyaga kama shetani. Wale wakina Nanga, wakina Bertrand Bisimwa wenye wanajitia kama vifaraga wa Rwanda na wanaanza kututilia wa gouverneur, wataanza kusema Kinyarwanda Goma, kusema Kinyarwanda Bukavu, wajue ya kwamba watalipa malipizi hadi kwa Mungu. Hapa ni mwanabunge BITAKWIRA Bihonahai Justin, coordonnateur wa wazalendo Sud Kivu yote en particulier na Kivu yote kwa ujumla, hata Kongo yote. Asante sana, Mungu awabariki.
Ni hapo ndipo tunafika mwisho, lakini usikose kusubscribe channel pia na kusambazia wengine audio hii ili iweze kufikia wengi. Namba yetu ya simu ni ile ile, alama ya kujumlisha 243 83 21 907, +243 83 21 97 507. Hiyo ni namba ya mawasiliano. Ukiwa na maoni kupitiana hii audio ambayo kiongozi anamaliza kusema, unaweza kutuma maoni yako kwa hiyo namba, alama ya kujumlisha.